Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea na darasa zetu za nyumba ambazo malaika hawaingii, buyutun la tadkhuluha almalaika. Na jambo la mwisho tulikuwa tukizungumzia ilikuwa masala ya kamari na maisir na kucheza kwa nard. Nard wanaita wenyewe ndio kama hizi dice, vile vijibwana nambari nambari vile cube vile dice, kama unachezea ludo, snake and ladder, vitu kama vile zamani walikuwa wakitumia katika mambo ya yani hii ya kamari. Kwa hivyo ikaja kuharamishwa kwake, na kwa hivi sasa ikiwa zinatumika kwa ajili ya mchezo tu watoto, basi ni kupoteza kwa wakati, ni amali shetani kwa ufupi. Na maulama wengi wamewafikiana masala kwamba vitu hivi ikiwa kwa kamari au kwa ghairi ya kamari, kwa ajili ya kufutana pesa na kunyang'anyiana na kutia adawa albaghdha na chuki baina ya Waislamu. Ikiwa ni hivyo, maulama wengi wameharamisha. Hata katika majina tu, katika baadhi ya maulama waliozungumzia jambo hili, Baihaqi amesema kitu kuhusu Imam Baihaqi, akasema kwamba ina rai baina nard wa shatranji, chesi الشطرنج ama laibu bihima ala sharti almal haramu biittifaq, kwamba ikiwa ni masala ya kufutana pesa na kwenye maana kama ni kamari, hiyo yote haramu kwa wote. Walabu bihima ala ghairi sharti almal, ikiwa si kwa ajili ya kucheza kwa kamari. Kwa hivyo hapa wamehtilafiana, wengine walioharamisha na wengine waliotia shubha ndani yake, haina kitu yani. Na maneno mengi sana amezungumzwa kuhusu hivyo. Qurtubi pia amewafiki kuharamisha, Imam Qurtubi, Al-Hafidh Mundhiri katika Targhib wa Tarhib, wa Ibn Qudama katika Al-Mughni, wote alijmaa ala tahrim al-la'b bihi, kuharamisha. Ama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Mukhtasar Fatawi al-Masriya pia amesema al-maisir muharram an-nass wal-ijma', na kwa watu kwa jumla wamekubaliana kuharamisha jambo hili, na hiyo ndani yake al-la'b bin-nard, ndio hiyo kucheza kwa dice ile, washatranji na vitu vyenye kushabiana na hivyo. Wakasema pia Imam Nawawi katika Sharh Muslim, babu tahrim al-la'b bin-nard. Na nard hii jina lake la pili Nardashir kutoka Farisi imechukuliwa. Kisha akataja hadithi ya hoja li Shafi'i pia, akasema pia kwamba ni katika jumla ya kuharamisha. Al-Hafidh Al-Dhahabi katika kitabu chake Al-Kabair amesema maneno haya kwamba ittafaqu ala tahrimi al-la'b bihi, wamewafikiana katika kuharamisha ile kucheza tu, lima saha an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kwa vile ilivyosihi kutokana na yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walmaisir huwa al-qimar bi ayi naw'in kan, almaisir ni kamari ya kila aina, aina zote za makamari yanaitwa maisir. Na hii min akli amwali nnasi bilbatil, katika kula mali za watu kwa batil, si kwa halali, kwa haramu. Na hii ndio nini, hivyo katazo limekuja hapa, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, kama ilivyokuja katika aya hii Sura al-Baqara aya 88, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, sikae mkaliana mali zenu kwa batil, si kwa halali, kwa njia haramu. Naam. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba wengi wamezungumzia masala ile kupoteza time kwa kucheza hivi, hata ikiwa si kwa kamari, bali ni kitu ambacho kinakushughulisha na kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kupoteza time bure.
Imam Malik na Ahmed wameharamisha pia. Kuhusu shatranj, chesi, qala Malik huwa sharru min an-nard wa alha an al-khair. Hii ni shari shari kuliko nini, kuliko nard hii shatranj. Kwa sababu nini? Inakupotezea time yako kubwa, usifanye mambo ya kheri. Wa kaswa ina nini zaidi ya uovu zaidi kuliko ile, hata ikiwa kwamba haichezwi kwa pesa, lakini inachezwa kwa kupoteza masaa. Na mtu anacheza chesa masaa mawili hajamaliza. Kwa hivyo wamepinga mambo kama haya isiwe yanatumika kwa Waislamu. Kwa hivyo inatosha kwa hapa, tutasimama na kwenda katika jambo jingine leo, majumba ambayo yasiingia malaika, buyutun la tadkhuluha almalaika, baitun fihi muharramatun tulbas wa tuqtana, baitun fihi muharramatun tulbas wa tuqtana, zile nyumba ambazo ndani yake mna vitu vilivyoharamishwa vikawa vinavaliwa au vinatumika katika majumba au kuwekwa mapambo. Kwa mfano, labsu dhahab lirijal, kuvaa kwa dhahabu kwa wanaume na hariri pia. Wastimalu aniyati dhahab walfidda, na kutumia vyombo vya dhahabu. Haya katika mambo ambayo kwamba mtu kujiepusha na yale yaliyokatazwa ni bora, kwa sababu vitu kama hivi, kuvaa kwa dhahabu au kwa hariri au kutumia vyombo vya dhahabu vinakupeleka katika nini? Katika kufanya israfu. Ikiwa vitu vya halali mnaambiwa msifanye israfu, kiasi vitu ambavyo vina shaka ndani yake au vya haramu, bila shaka inakuwa israfu na tabdhir. Mwenyezi Mungu amekataza hata katika kula, wakulu washrabu wala tusrifu, mle na mnywe wala msifanye fujo katika kula, kupindukia mipaka katika kula. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu walam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, na wale ambao wanapotumia kwa ajili ya matumizi ya kinyumbani au matumizi yote ya kimaisha hawapindukii mipaka katika kufanya fujo, hawafanyi israfu wala hawafanyi ubakhili. Wakana baina dhalika qawama, wanasimama kati na kati, hawafanyi fujo wala hawafanyi ubakhili. Kwa hivyo mwenye kujiepusha na taraf, maisha ya hali ya juu ya hai hai tarafi na israf, mna kheri kubwa sana ndani yake, na kheri kubwa. Kwanza inakuondoshea kiburi, ya pili kwamba unatekeleza maamrisho ya Allah na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuharamisha sana. Allah ameharamisha, sitaki kuvivaa wala sitaki kuvitumia, kwa sababu ukiwa unavitumia hujui madhara yatakokujia baadaye, madhara mengi. Kwa hivyo ikiwa mwanamume ameharamishiwa nguo ya hariri asivae au kuvaa dhahabu, kwa sababu kuvaa vitu hivi hata ikiwa hujui sababu, kwa sababu imeharamishwa, basi jiepushe nayo. Lakini hata mtu mwenye kuvaa hariri na mwenye kuvaa dhahabu huonekana kwamba mtu huyu la khalaqa lahu, hana tabia njema. Na ukitazama wenye kuvaa wengi wanakuwa tabia zao regarega. Mtu anakuwa muslim mwenye kusimama katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu na makatazo yake, huwezi kumwona akivaa vitu kama hivyo. Au niambie, mwanamume anavaa nguo ya hariri, utatia shaka mtu huyu mwanamume kweli au sio? Kwa hivyo hii pia ni katika mambo ambayo yakikatazwa yana malengo chungu zima na hikma chungu zima, na hapakatazwi jambo bure.
Ikiwa unajua kwa nini imekatazwa au hujui, si muhimu. Muhimu kwamba amri kwa Allah, amri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi stop, usifanye, usingoje mpaka utapojua sababu. Ah, kumbe sababu hii sasa mimi sasa hivi najiepusha nayo abadan. Kama anavyosema Sheikh Alai, ikiwa baadhi ya wasiokuwa Waislamu wa sasa hivi wameacha kulewa kwa sababu wameacha kula nyama nguruwe kwa sababu sasa wamejua ina madhara chungu zima, yani hata inabadilisha tabia za mtu, inaondoka haya, inaondoka mambo chungu zima. Ile nyama khinziri anaishi katika uchafu, anafanya mambo yote ya uchafu bila kujali, bila chochote. Tabia hizi zinakwenda kwa binadamu. Kwa hivyo sisi wale waliojua sasa, kwa sababu ya elimu yao wakajua, sisi tunaambia la, sasa sisi tunaambia la, kama Mwenyezi Mungu amekataza, hatutaki kujua nini hikma ndani yake, hatutaki kujua kwa nini imekatazwa. Sisi tunasema sam'an wa ta'a, tumesikia na tunatii, tumeacha. Hapo nyewe mtapojua kwamba hii ni haramu, sisi zamani tutatekeleza mafundisho kujiepusha na haya mambo. Kwa hivyo hili jambo muhimu sana kwamba katazo lolote lisidharauliwe, na imani ya mtu inamfanya aende kwenye mipaka hii, anapopaka kuvuka mipaka ya Mwenyezi Mungu akaingia katika muharamati au kujikinga hata asisogelee mipaka ya baina halali na haramu. Kwa kuendekeza nafsi yako amara bisu inaweza kukupeleka ukaona kwa kitu gani ni madhahabu. Vijana wangapi chungu zima, vijana wanavaa madhahabu, wanavaa vidani, wanavaa mambo chungu zima ya dhahabu na sio dhahabu, ndio naishi lifestyle ya huko wanakoishi. Naam, wengi sana. Na kwa hivyo hata zile akhlaq za Kiislamu zinapungua, zinaondoka. Anasema ikiwa ile kutumia na madhara imeharamishwa, basi ni ithmi, dhambi. Na yatosha kwamba malaika haingii katika nyumba, na rehma nyingi sana zinakosekana katika nyumba, na kuwa na pamoja na malaika ni katika njia ya mtu kuelekea njia ya Mola wake na kupata radhi za Mola wake. Na katika ziko nusus nyingi sana zimeeleza kuhusu wanaume kuto kuvaa hariri au kuvaa dhahabu. Yuhramu ala rijal labs alhariri wa takhatum bidhahab, ikiwa kidogo, ikiwa nyingi, dhahabu yote imekatazwa, hariri imekatazwa, na hata kujifunika na hariri imekatazwa, kama kufanya ndio kitambaa cha kujifunikia au kutegemea au kutia katika sehemu ya ndani ya nguo, inahitaji ile vitano ya ndani, wengine wanatia kitu nyepesi, hariri pia, yote katika jumla kuharamishwa. Kwa hivyo naam, hata kutia kuweka mapazia ya hariri inakatazwa, na nyuso zote za matumizi ya hariri inakatazwa kwa mwanamume, ila kwa dharura, kama sababu wengine wana maradhi ya ngozi, anapata kujikunakuna na nguo nyinginezo, labda ikiwa hapo kuna sababu udhur makbul yani, waman istura ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, mwenye kuwa na dharura ili apate kuvaa basi haina neno. Naam, na kama alivyosema wa illatu tahrim, wallahu a'lam, yanasema kutanguliza wallahu a'lam, illa nini sababu za kuharamishwa? Anna fihi khuyala, katika kuvaa dhahabu na kuvaa nguo za hariri ndani yake kuna kujionyesha na kiburi na majivuno, wa takhannuth wa khunutha, yani mwanamume humjui kama mwanamume wala inna albaqara tashabaha alaina hatujui yani kama hii kauli ya kisa cha ng'ombe wa Bani Israili imeshabiana, tujui yupi katika hawa wanahitaji. Kwa hivyo hatujui kwa mwanamume au mwanamke. Khunutha kama alivyosema katika ila tahrim, khuyala wa khunutha la taliqu bishahamati rijal, haiendi sambamba na wanaume, murua na heshima na adabu na mkazano wanaokazana wanaume, haiendi sambamba na vitu kama hivi anaovaa mtu. Tazama mtu mwenye kuvaa ama nini vidani Pete ya dhahabu na kutafuna udugubani na kusema sema kurembusha macho. Wako wanaume hali kama hii, yani subhanallah, vitu kama hivi hayakatazwi bure bure, na ndani yake yote haya katika kuharamishwa ina israfu ndani yake. Kadhalika vitu hivi vyote Mtume saa sallam anasema amekataza lirijal, anasema kwa sababu inaondoa ile kanuni shahama washajaa waliktisad, hayuham alayhi, haina ule wanaume na ushujaa, na kwamba katika matumizi pia inakuwa fujo, kufanya fujo. Kwa hivyo haya yameharamishwa kwa amri ya Mola wake Mtume saa sallam, labsi alharir wa istimal dhahab fi alawani, katika vyombo vinavyotumika majumbani pia imekatazwa. Kwa hivyo ili Uislamu wahimize na kuwashajiisha wanaume kwa ukakamavu. Kwa hivyo waache mambo haya ya uregevu, atakhanuf kama alivyosema, ya uregevu na pia wafanye iktisadi katika matumizi yao yasiwe matumizi ya fujo katika kutumia mambo mbalimbali ya kimaisha. Ama vivazi vinginevyo ukiwacha hariri, vimeruhusiwa sufi na cotton na vinginevyo, na hivi ni halali. Na katika masala ya vivazi, labda tunukuru aya zilizokuja katika surati An-Nahl. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati An-Nahl, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wa ja'ala lakum min juludi al-an'ami buyutan tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Kadhalika aya 80 na 81 pia inaeleza wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilalan wa ja'ala lakum min al-jibali aknana wa ja'ala lakum sarabila taqikum al-harr sarabila taqikum al-harr wa sarabila taqikum ba'sakum kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Na maana maneno haya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekujalieni majumba yenu yawe ni maskani yenu, na amekujalieni kutokana na ngozi za wanyama nyumba mnazoziona nyepesi wakati wa safari zenu na wakati wa kutua kama kutua kwenu, na kutokana na sufi zao na manyoya yao na nywele zao mnafanya matandiko na mapambo ya kutumia kwa muda haya maisha ya duniani. Leo tazama katika vitu vya fahari, vitu vinatoka katika hariri na ngozi ya wanyama na manyoya manake ndio nguo za ghali, sio ambazo zinatumika kweli fahari kidogo, lakini ndio wakati mwingi utaona nguo kama hizi zinakuepusha na joto na baridi na joto, wakati mwingine ikiwa nguo nyepesi. Na halafu pia na aya ya pili tusoma na Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyieni vivuli katika vitu alivyoviumba, na amekufanyieni maskani milimani, na amekufanyieni nguo za kukingeni na joto na nguo za kukingeni katika vita vyenu. Ndio hivyo anakutimizieni neema zake ili mpate kutii. Hizi aya mbili tunaelekezwa kwamba vitu ambavyo amevihalalisha Mwenyezi Mungu katika matumizi yetu. Na baadhi ya nusus zilizothibitika kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuharamisha dhahabu na hariri na kutumia vyombo vya fedha. Mfano, an Abi Musa radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala hurrima libasu alharir wadhahab ala dhukuri ummati wa uhilla liinathihim. Anasema hadithi hii, hurima, imeharamishwa libasu alhariri wadhahab, kuvaa kwa hariri na kuvaa kwa dhahabu, ala dhukuri ummati, kwa wanaume wote wa umma wangu, wa uhilla liinathihim, na imehalalishwa kwa wanawake wao.
Abi Az-Zubair radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la talbisu al-harir fa innahu man labisahu fi dunya lam yalbasuhu fi al-akhirah. Hadithi ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kusema la talbisu al-harir, msivae hariri, fa innahu man labisahu fi dunya, ujue ya kwamba yule ambaye atakayevaa duniani lam yalbasuhu fil akhirah, hatovaa huko akhira. Maudhui yetu hapa buyuti la tadkhuluha almalaika, nyumba ambazo malaika haingii. Baitun fihi muharramat tulbas wa tuktana, nyumba ndani yake mna vitu vilivyoharamishwa vinavaliwa au kutumika katika majumba, kama alivyotaja dhahabu kwa wanaume kutumia vyombo vya dhahabu na fedha. Tukiendelea tutasimamia hapa kidogo inshallah, nafikiri itakuwa mrefu, wala tusimame inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka